Kumchezea Mwenyezi Mungu kwenye kibla cha msikiti ukafikiri Mwenyezi Mungu atakuacha. Nimewaambia hapa alivyoingia madarakani. Lakini pamoja na yote yale dhulma alizozifanya, tunaingia katika uchaguzi, mnakumbuka yote, wagombea wetu 14, majimbo 14 hatukupiga kura za wakilishi kwa sababu waliwaengua wagombea wetu. Wamesahau.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Chama cha ACT Wazalendo kimesema licha ya viongozi wakuu kuhubiri amani, lakini matendo yanayotendeka yanaonyesha kuwa hakuna nia ya dhati ya kuleta amani visiwani humu. Kauli hiyo inakuja kufuatia kauli ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi akieleza kuwa kuna kauli zinaanza kutolewa kuashiria uvunjifu wa amani kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Akihutubia kwenye mwendelezo wa mikutano ya hadhara ya chama hicho inayoitwa Bandika Bandua katika uwanja wa Msheli Shelini Tomondo, makamu mwenyekiti wa chama hicho Zanzibar Ismail Jussa amesema kuwa viongozi wanaohubiri amani ndio wanaochochea kuvurugika kwa amani ili waweze kuingia madarakani kwa nguvu, wakirejea yaliyotokea katika uchaguzi mkuu na chaguzi ndogo zilizopita.
Jana ilikuwa siku ya Ijumaa, siku tukufu kwa Waislamu. Baada ya kusali alikokwenda kusali jana, bwa mdogo akarudia utaratibu wake wa ati kusalimia. Maneno aliyosema akasema, tunaelekea katika uchaguzi mkuu unakaribia, na kwamba kwa historia chaguzi zetu zinakuwa na mashaka. Kwa hivyo akasisitiza ati anasisitiza yeye amani na utulivu. Lakini hakuishia hapo, akasema anasema hayo kwa sababu kuna baadhi ya watu wameanza kutoa kauli zinazoashiria uvunjifu wa amani. Akasema ati tuombewe. Unahitaji kuombewa wewe kwanza, sisi hapa tuko bardan wa salama. Sasa hili nimetaka nilizungumze leo kwa sababu kuna suala hamlijui au mnalijua nusu nusu. Leo nataka nitumie fursa hii kuyaweka wazi hapa kinaga ubaga. Wewe unazungumzia kauli, mie nikuulizeni, mmekuja katika mikutano yote na msiokuja mnasikiliza majumbani huko. Lini katika majukwaa yetu kuna mtu kazungumza lugha ya kuvunja amani? Lakini wewe sio lugha tu, wewe unafanya vitendo vya kuvunja amani kwenye nchi hii. Na tunasema haya kwa ushahidi. Kwanza wewe mwenyewe umeingia madarakani kwa kuuliwa watu katika visiwa hivi. Na hilo hata ukijikurupusha vipi, ukikaa kwenye vibla ukajaribu kuzitumia nyumba za Mwenyezi Mungu kufanya unafiki, utakurudi mwenyewe. Usidhani kama hili litasahaulika au litafutika. Watu 21, watu 21, roho za watu wasokuwa na hatia zimetolewa ili wewe ukae ulipokaa. 17 Pemba, 4 Unguja. Zaidi ya watu 700 wameumizwa. Kuna watu walibakwa, Kuna watu wakawekwa vizuizini wakateswa. Wewe leo una uthubutu wa kutuhubiria sisi amani? Mbona kipindi chote kile hata siku moja hujafungua mdomo ukayalaani yale yaliyofanyika kama hukuwa sehemu yake? Kwa hivyo unapozungumza maneno, nyinyi mnafanya vitendo. Lakini wacha hilo. Tumekwenda katika chaguzi ndogo, yeye akiwa kishakaa kwenye madaraka. Nyinyi mmeshuhudia wa uchaguzi wa mwanzo ulikuwa jimbo la Pandani baada ya kifo cha almarhum Maalim Abubakar Khamis, Mwenyezi Mungu amlaze pema. Ukaja uchaguzi wa pili wa Konde wa mbunge baada ya kifo cha marehemu Khatib Said, Mwenyezi Mungu amlaze pema. Ukaja uchaguzi wa tatu wa mwisho wa Mtambwe baada ya kifo cha mwakilishi wetu marehemu Habib, Mwenyezi Mungu amlaze pema. Chaguzi zile mmefanya ufirauni wenu ule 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 kwa mmeuzoea. Maneno ya Waswahili, mzoea vya kunyonga vya kuchinja haviwezi, mzoea vya haramu vya halali haviwezi. Msifikiri tumesahau. Yakatokea yale yale, mawakala wetu kutolewa vituoni, baadhi yao wakatekwa, mkawatesa, mkena mkawatupa mlikowatupa. Na Kinuni na uchaguzi mdogo wa diwani. Asante. Haya yamefanyika chini ya macho yako. Lini ulitoa kauli kuyakaripia?
Pia Jussa amesema licha ya chama hicho kukubali kuingia katika serikali ya umoja wa kitaifa kwa masharti ya kutekelezwa kwa mambo matatu, lakini hakuna hata moja ambalo limetekelezwa. Zaidi ya fidia ndio lilotekelezwa, mengine bado wamekuwa wakipewa ahadi zisizotekelezwa mpaka sasa, licha ya jitihada wanazozifanya za kukumbusha utekelezaji wa ahadi hizo.
Kwa sababu ya kuipenda nchi hii na watu wake, akakubali kuingia katika serikali ya umoja wa kitaifa. Sasa haya ndio nasema mlikuhamia juu mengine. Kataka ushauri wa watu maalum, na alikuja kwenu, au umesahau jamani? Hakuamua peke yake. Mmoja alimwambia tunarudi katika serikali ya umoja wa kitaifa, lakini matokeo haya ya uchaguzi wewe unajua kwamba haya hayawakilishi maamuzi ya watu wa Zanzibar. Wakakubaliana kwamba matokeo ndio yameshatangazwa, nitaifidia ACT Wazalendo kwa namna nyingine. Anamwahidi Maalim, Mwenyezi Mungu amlaze pema. Na haya kantamkia Maalim kwa kinywa chake mwenyewe, na wenzangu waliokuwa hapo wanajua yote. La pili, samani katika hilo hilo, walipofidia na walohusika, iundwe tume kuchunguza, walohusika wachukuliwe hatua. Hilo lilikuwa la kwanza. La pili akamwambia makubaliano na Maalim kayaacha kwa maandishi kwamba mfumo wote wa uchaguzi ufanyiwe marekebisho ili haya yaliyotokea yasitokee tena. Na nikisema mfumo wa uchaguzi maana yake sheria za uchaguzi, tume ya uchaguzi na yote yanahusika na uchaguzi. La tatu akamwambia haya maridhiano tulipofanya na Rais Amani Karume hayakukusudiwa yabakie hapa juu tu, Kwa hivyo lazima tufanye njia ya teremke mpaka chini kwenye ngazi za shehia wanakoishi wananchi. Lakini huyu kwa maneno matamu tu, oho, akaambia haina wasiwasi Maalim. Maalim Mwenyezi Mungu kamkhtari, amlaze pema alikolala tarehe 17 Februari. Tarehe 17 Februari Mwenyezi Mungu kamkhitari 2021. Wakati Maalim kashatueleza asiporidhika. Lakini kwa sababu sisi waungwana tukampeleka Mheshimiwa Othman Masoud kwa makamu wa kwanza. Akamwambia makubwa juu ya dhamira yetu kuhusu nchi tukishirikiana na yeye kama yuko tayari. Akaitikia kama kawaida, maneno matamu, hakuna kitu. Ilipofika Novemba 2021, Mheshimiwa makamu wa kwanza wa rais Mheshimiwa Othman, zile hoja tatu za Maalim akaona labda zinamtanza, zinamzunguka. Akamwandikia hatua gani zichukuliwe ili kuyafikia yale. Akamwekea mapendekezo ya hatua 26 ambazo zikitekelezwa zitafanikisha yale malengo matatu. Hakuna kilichofanyika. Disemba 2021 tunaadhimisha mwaka mmoja tangu tumerudi kwa serikali ya umoja wa kitaifa baada ya kuapishwa Maalim Seif. Ukatoka ujumbe wa chama ukenda kumuona, tukamkumbusha, akatuambia yote silioni hata moja gumu mimi, lakini nivumilieni mpaka niwe makamu mwenyekiti wa chama. Kawa makamu mwenyekiti mwaka mmoja baadaye, mwezi Disemba 2022. Leo tunazungumza mwezi gani huu? Mwezi wa Julai 2024. Hakuna hata moja alotekeleza. Na hapo katikati tumemfuata, tukimfuata, tukimfuata, kila ukimfuata yeye anadhani anaweza kutulaghai sisi kwa maneno yake matamu. Lakini maneno yasiokuwa na vitendo hayana maana yoyote, ni dalili ya unafiki tu mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya waja wake. Sasa liko moja limefanyika, mnalijua baadhi mlohusika, la fidia, lakini hili tutakuja kulitolea maelezo likikamilika. Lakini kwa sasa itoshe tu kusema alolifanikisha hili ni Rais Samia Suluhu Hassan. Huyu hakuna hata moja alichokifanya. Sasa leo unakuja kutuhubiria sisi ati kuna viashiria vya amani. Wewe unazungumzia viashiria, wewe kwa vitendo unathibitisha unaiandaa nchi yetu kuturejesha kule kule tulikotoka.
Mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Taifa Othman Masoud amesema sehemu ambayo haina haki haiwezi kuwa na amani, na amefahamisha kwamba ni lazima wananchi wa Zanzibar kuungana kwa kukiunga mkono chama hicho ili kukipatia ushindi kwenye uchaguzi ujao, kwa kuwa viongozi wake wamejipambanua katika kuleta mabadiliko ya kiuchumi na kimaendeleo.
Kwamba ndugu zangu, sisi tunafahamu, chama chenu hichi kinafahamu kwamba ni lazima nchi hii kuwe na mageuzi. Nchi hii ni lazima kuwe na mageuzi, lazima. Hatuwezi kuendelea kuishi hivi. Lakini ni jambo la wazi kabisa kwamba wenzetu waliopo waliojipa madaraka mageuzi hawayataki. Hawayataki kwa sababu kwa wao vyeo na utawala na madaraka kwa wao ndio biashara zao, ndio uchumi wao. Lakini tunayo mifano na nyinyi ni mashahidi kwamba huko nyuma tulipopata matatizo na tukawa na viongozi wa kweli wenye dhamira ya kweli, tuliona hatua walizochukua, na hizi ndio maana nazotaka niwakumbushe na wenzetu wasifanye watu wa Zanzibar Kwamba ni wajinga. Yalipotokea matatizo baada ya uchaguzi wa 2000, kwanza rais aliyekuwepo alifanya nini? Iliundwa tume ya Hashim Mbita, ikachunguza yote yaliyotokea, na wamo wajumbe wakati wanatoka kwenye vikao vya kamati ile walirudi na machozi, wakasema kwa kweli, na hawa ni makada wakubwa wa Chama cha Mapinduzi, lakini walieleza yale ambayo yalitokea hayafanani kufanyika Zanzibar. Maana yalifanyika mambo ambayo hata ufikiri kama hawa watu wanajua hata kibla seuze msikiti. Sasa leo waliopo tumewaambia iundwe kamati, iundwe tume kama ile, wamekataa katakata. Tatizo lao nini? Shida yao kwa sababu hawana dhamira ya kweli ya kutatua matatizo ya nchi hii, hayawahusu, hawaoni kwao ni tatizo. Amani katika nchi njia yake ni moja tu, ni haki. Ukisimamisha haki ndiyo utafika kwenye amani, lakini bila haki utafika kwenye kimya, hapana amani. Na hapa kwetu hapajakuwa na amani kwa sababu hapajakuwa na haki. Lakini Rais Karume huyu huyu kwa sababu ya nia yake na kweli kwamba alikusudia kutatua matatizo, ndiyo aliyosimamia kuundwa kwa serikali ya umoja wa kitaifa. Sasa leo mtu unapokaa ukawa yote hutaki kuyatekeleza kama yalivyoelezwa hapa, tukuiteje? Naam, tukuiteje?
Chama cha ACT Wazalendo kinaendelea na mikutano ya hadhara huku kikiendelea kuzungumzia matukio ya ufisadi yanayojitokeza tangu kuruhusiwa kwa mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.